Lafu yani lafu rafu yani. Hata sielewi. Na leo lazima niende kwenye shughuli leo, yani nitakuwa pambe kweli kweli, yani nitakuwa pambe. Hey. Mrejipodoe. Mwanamke vipodozi bwana. Watoto wa mjini urembo. Watoto wa mjini vipodozi kujipodoa. Hivi mwanangu Hadija kweli yupo ndani?
Oh no!
Maana wewe mwanamke unakaa uso umegina utafikiri papai bichi. Mwanamke unataka udabuke, udabuke. Uso uwe na nuru, uwe na mvuto. Mashallah kisura changu. Hadija! Huyu mtoto kashatoka. Hadija mwanangu.
Hey!
Hebu njoo kwanza shoga yangu, njoo. Hadija.
Eh, mama.
Yaani muda wote umejifungia ndani, muda wote umejifungia ndani. Kwa raha gani ulizokuwa nazo?
Mama, nilikuwa naangalia TV.
Saa nne mtoto wake unaangalia TV mzima kweli wewe mwanangu?
Sasa nifanyeje? Sina kazi, nifanyeje?
Yaani umekaa ndani mpaka saa nne mtoto wa kike unaangalia TV miguu juu, huna habari mpaka nikuite.
Shaanza mali. Ongea uchanitie.
Ah, sikiza mwanangu. Unajua mimi kila siku mguu wangu huu kwenye shughuli za watu natunza makabati, natunza mananiri masofa, natunza mavyombo, natoa mahela, ma screen table. Hivi mwanangu, kwani unataka kuolewa na mimi nitunze mama yako? Kila siku mimi mguu katika mguu vunjika kwenye shughuli za wenzangu.
Yaani mama ndio kuniita kote kupiga mikelele asubuhi mtu mzima wewe. Kuolewa. Ah.
Matusi. Nabwata kwa hiyo, mimi nabwata.
Ah, mama bwana.
Hadija mwanangu, sikiza nikwambie. Mjini shughuli. Unatakiwa mtu udabuke. Kama mwanangu umepooza utafikia ugali wa jana.
Mama.
Mwanangu olewa, wenzako wote wanaolewa.
Mama, kuolewa ni mipango ya Mungu. Utaniforce sasa.
Hadija usije kunipanda kichwani. Sikiliza nikwambie kitu. Mama yako hapa nishadabuka, naenda kwenye shughuli. Umenielewa? Lakini kabla sijaenda kwenye shughuli ya Mama Juma huko, nataka unilete mkwe wangu na mimi nimjue, kama unaolewa uolewe, ili na mimi roho yangu ikwatuke, itulie na mimi nitunzwe.
Shida yako mkwe. Mama, shida yako.
Nimpate mkwe wangu na mimi nicheze mziki. Hadija uolewe mwanangu, mwanamke stara, mwanamke ndoa. Umenielewa? Mimi pia kati niko enzi kama mdogo mdogo. Mbona mimi nilifunga ndoa mpaka sasa hivi nina ndoa 6. Mwanangu. Ndoa 6 na wala sibabaiki mtoto wa kike. Ndoa 6 na sasa hivi nikimpata mwingine wa 7 naolewa. Mwanamke kujiamini.
Basi subiri nikwambie kitu mama. Nakuletea mkwe.
Unamletea mkwe wangu. Yaani mimi nakwambiaje, kama mkwe wangu uko tayari, wiki haiishi nafunga mziki mama kigodoro mama, watu wanakata sare ya vijora.
Sasa hivi nisubiri.
Unaenda kumleta sasa hivi? Hadija leo umenifresh.
Usiende kwenye shughuli, nisubiri mpaka nirudi.
Nisiende kwenye shughuli nikusubiri kweli?
Nisubiri mpaka nirudi mama.
Sawa mwanangu. Yaani hapo, yaani mtoto wa kike mama ni kama shoga yake. Mwanangu usiniangushe.
Sikuangushi.
Yaani shughuli nitaivaa mama shughuli mimi.
Mama D, sikuangushi.
Haya sawa basi mlete huyo mkwe, fanyeni haraka. Na mimi cheleko cheleko nimekuza. Nimekuza jamani, kwa na mtoto wa kike la. Pambe pambe huku kwetu pambe leo. Mwanangu niletee mkwe, nipate na mimi wajukuu wa kucheza nao. Kila siku mimi nipo tu, kazi yangu vipodozi kwenye shughuli, kwenye shughuli vipodozi. Mara memtunza huyu, memtunza huyu. Jamani, na mimi nitunzwe, na mimi nitunzwe.
Hello. Unataka box plate ngapi? Za keki? Okay. Wapi Mwanza? Ah, don't problem. Nitakuletea nyingi tu, hata ukitaka trilioni zinakuja. Hakuni tabu. Ndio stili. Box ngumu, box ngumu. Stilo. Subiri kwanza kidogo. Baby. Hey. Nimekumiso.
Mimi
Vipi tena baby? Mbona umenifuata kazini?
tuongee bwana, na shida na wewe.
Si nikwambie muda wa kazi sio unanifuata kazini jamani.
Bibi wangu shida na wewe mara moja.
Una shida mimi? Kwa sababu tuongee kidogo, ndio tuongee pembeni.
Kuna shida bwana, sio kubwa, ndogo.
Niambie my sweet kwa kweli. Yaani mimi wewe ndio unanikoleza duniani hapa.
Bwana, mama mkwe anakuita mpenzi wangu.
Ndio.
Ana shida na wewe.
Anasemaje?
Ana surprise yako, sasa ile sijui surprise gani?
Mbona umenishitukiza sana mpenzi wangu?
Jamani, mpenzi wangu ni surprise jamani, na ina muda sana.
Sasa supplies yenyewe mimi na oda za watu hapo ofisino.
Bwana, twende mara moja hospitali. Kwani unipendi?
Ah, nakupenda sana.
Ah, twende.
Twende baby. Twende mpenzi wangu. Twende my baby. Mimi tufike mapema. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Nyumbani ni hapa.
Mungu we!
Hapa.
Ha!
Mama mkwe.
Ha! Ha! Haya, haya, haya. Haya, haya. Haya. Tume wangu. Hadija. Hadija mwanangu. Haya. Haya. Kizaza gani tena hichi?
Mama, sasa na kabamkwe. Si ndio huyu jamani?
Nimekwambia mwanangu kaniletee mkwe. Mwanangu ufunge ndoa nicheze harusi. Nifunge mtaa unaenda kuniletea bosi wako.
Mama. Huyu bosi bebi wangu baby.
Ha! Hadija mwanangu umepotea. Haya we baba mtu mzima malika yangu mimi kumzeeshia mwanangu. Di.
Baby, baby. Stay down.
He. He, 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 he. Hadija mwanangu umetoka hapa mama nikakuletea mkweo. Huyu ndio mkwe wangu.
Mama, habari za saizi tu?
Haya salama.
Ndio mama.
Wewe ndio mkwe wangu.
Ndio mimi.
Wewe, haya kwanza unafanya kazi gani?
Naona unanishtukiza maswali mkwe.
Unafanya kazi gani baba? Maana una suti kubwa utafikiri nili meneja wa kampuni za nanili.
Okay, mimi ni supplier wa box.
Supply maboksi, mshahara wako shilingi ngapi?
Yeah. Hela nyingi tu.
Na uko kwenye kitengo gani, meneja, mkurugenzi au mwajiliwa?
Mimi ni supervisor.
Ha, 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 ha. Hadija mwanangu, nimekwambia ukaniletee mkwe mwanangu, ufunge ndoa, nifanye sherehe mtaa mzima, enda kuletea jibaba hilo.
Sasa jamani mama, huyu ndio mpenzi wangu jamani.
Hivi Hadija unajiona vizuri?
Mama.
Wewe mwanangu umechanganyikiwa sio bure. Unajiona vizuri ulivyo?
Sema changanyikiwa nini mama?
Baba hebu simama, simama, simama. Hadija hebu simama. Hivi Hadija, muangalie baba. Baba, huoni aibu?
Mama, tatizo liko wapi? Kwani hiki kiatu?
Tatizo liko wapi ulioni tatizo? We baba mtu mzima kweli. Ni kunibembelea mwanangu?
Mbona tunaendana?
Hadija hebu muangalie mwanaume, mtizame mwanaume, mtizame. Hadija mwanangu unaenda kuletea mkwe, mkwe ndio huyu. Eh?
Hadija.
Baba wewe ndio mkwe wangu kweli, unaweza kuwa mkwe wangu wewe? Hadija. Huyu kweli mwanaume kukuwa wewe Hadija mwanangu?
Sasa
Mama, mapenzi hayachagui umri.
no.
Mapenzi ya chagui mla, wewe umechanganyikiwa, hebu njoo huko. Wewe umechanganyikiwa wewe. Wewe umechanganyikiwa. Eh? Na wewe mwanaume nakwambiaje, sikiza.
Ndio.
Mwanangu mimi sio soteo. Unanielewa eh? Mwanangu mimi ujana wako umekula wapi uje kumalizia unanili uzee wako kwa huyu?
Mama, sikilize kwa kweli. Yaani wewe huwezi kunitenganisha na huyu mtoto hata siku moja. Mimi nimekolea hapo. Huyu mama usimwone hivi mtoto mwepesi sana huyu. Na mwanamke naitaka mimi kama huyu, wakati wa vita natoroka naye. Mwepesi.
Naona sasa unataka kunipanda kichwani mzee.
Sio kukubali kichwani, tumeliziana wenyewe.
Kwanza huna kibarua, huna kazi, usikute wewe tapeli au dalali wewe.
Kanikutumia ofisini huyu.
Una ofisi gani wewe? Zaidi wewe ni dalali, una lolote unamdanganya mwanangu eti mimi nafanya kazi TRA, sijui na makampuni, sijui meneja nini. Una meneja gani?
Mama, lakini unaweza kusema cheo changu mimi, wewe muulize mwenyewe kama anakosea labda.
Nakwambiaje mapenzi na mwanangu sitaki, naomba uondoke. Hadi naomba utimue, umtimue.
Mama, usifanye hivyo.
Hawezi kukubali huyu.
Unanijua vizuri, unanijua mwanangu nikianza kuruka karate zangu unanijua.
Mama mkwe, usitutenganishe kitu teni mama.
Mama hadi usifanye. Mama sio na kamkua, si ndio huyo na.
Unataka kunipanda kichwani Hadija?
Wenyewe tushazoeana mama.
Hadija unataka kunipanda kichwani eh?
Wenyewe tushazoeana. Sasa unitenganishe na mke wangu kwa nini? Haiwezekani.
Umezoeana naye vipi huyu? Hadija naomba mtimue huyu mtu wako.
Ah, wewe ajue.
Mtimue, sitaki kumuona hapa kabisa. Naomba mtimue. Kwanza umri wako na wewe kama mwanafunzi, kama baba yako huyu.
Mama mkwe, usitutenganishe kiitila. Mimi nimetulia kwake, kwa nini unanitenganisha na mpenzi wangu? Mwenyewe nimemzoea.
Naomba go out ndani.
Nimempenda. Huyu fundi bwana.
Hadija ndani.
Sasa Hadija unaenda wapi? Hadija unaenda wapi fundi? Fundi wangu unaenda wapi?
Sikiliza. Unasikia? Unajua nanili, unajua bamkwe.
Ah, mimi sipendi mama mkwe bwana. Mimi sipendi bwana.
Bamkwe mtulie.
Ah, mambo sitaki kabisa, usitaki kunishike.
Bamkwe, angalia, sikiliza.
Mimi namtaka yule Hadija bwana.
Baba mkwe, unajua mwanangu umri wake yule bado. Afu
Amna. Mbado gani yule mimi mkubwa ananitosha kabisa yule.
bamkwe, tulia bwana.
Amna wewe ujana wako wale wapi leo mji uzeeni. Mimi namtaka yule mwanao yule laptop. Yule fundi.
Wewe unaweza wapi?
Bamkwe subiria, bamkwe nikwambie.
Ah, damu yako ishakuwa ya ukwaju bwana, mimi sitaki damu yako.
Unajua yule, nisikilize mimi.
Eh.
Alafu unajua nitakufunga kama unaita kidomodomo, nitakupeleka polisi sababu bado mwanafunzi yule.
Mwanafunzi wapi yule?
Sikiza nikwambie bamkwe, tuongee bwana. Unajua wewe ni mtu mzima malika yangu. Alafu nakuona uko
Nini mkwe bwana, mimi sitaki bwana mkwe bwana.
bamkwe, yani umekuwa.
Mimi namtaka Adijo ndo nimemzoea mimi nguvu zangu.
Bamkwe tuelewane bwana.
Mimi namtaka damu chango yule mpela mpela yule. Yule judo judo kaleti kaleti yule. Hadija ananituliza mimi vizuri sana. Ananipiga tikita mkwe sitaki.
Bamkwe tulia, bamkwe tulia, em tulia.
Nini? Hadija! Hadija!
Bamkwe.
Hadija!
Jamani.
Ninaondoka kwenu Hadija. Hadija!
Sasa ndio nini hivi?
Hilo!
Wenda!
Sitaki.